Na kupeleka sasa kwenye nitakupandisha nitakushusha, tunakutupa kwenye dastibini kama tabia yako inakuwa sio. Leo nataka kumpandisha na kumshusha na kumtupa kwenye dastibini binti mmoja. Binti huyu yuko Dar es Salaam, lakini najua wako mabinti wengi au wadada wengi au wakaka wengi au watu wengi ambao mnafanya hivyo. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wao, naomba hii kuguse na ujute sana. Kati ya wanawake ambao tulipata kuwapima pale, alikuja mama mmoja mtu mzima sana. Mama alikuwa amekuja akiwa anataka kupima saratani, lakini alikuwa anataka kupima na pressure na matatizo mengine. Huyu mama japokuwa alikuwa sio mgonjwa wa hivyo, ila pressure yake ilikuwa sio nzuri. Baada ya madaktari kuongea nao, tukawa tunamfariji fariji, tukagundua ana matatizo ya ziada. Tatizo lake la ziada ni kwamba kuna wewe mtu wewe uliokuwa Dar es Salaam huko, sijui ndio unafanya shughuli gani sasa hizi, sijui unatapatapa wapi, unajidai mama yako yuko Moshi hai, umemuacha kule na watoto watatu, upo wewe unakula raha, unakula bata. Mama yako mwaka wa 7 hujaenda kumuona, mtoto wake mwingine amefariki. Kwa hiyo wale watoto umewachua wa mdogo wako, wewe umekaa unakula bata tu huko. Usiseme katuhadisia nani, kwa sababu mama alikuwa analia na matatizo yake. Sisi waungwana tunaojua kwamba mzazi hatupwi, mzazi anatakiwa aheshimiwe, mzazi anatakiwa aenziwe. Alikubeba miezi 9 ndugu yangu, miezi 9 sio mchezo. Mtu abebe mtu akae, anakaa na wewe miezi 9, afu wewe unakaa Dar es Salaam unatanua tu. Usikute unakopa mawigi unalipa huko, mama yako analala na njaa. Usikute unashinda baa kuwanunulia watu bia. Usikute wanakuona wewe ndio kiboko kwa kuwafanya rafiki zako wakuone una hela, kumbe mamako kule anakufa njaa na kuteseka na pressure. Acha bwana, njoo kwa mama yako. Mama ndo mama bwana, hakuna kama mama wala anaofanana naye. Wajanja wote mama zetu tunawakumbatia. Wewe ukijiona mama yako hayuko sawa sawa, hujamweka kiganjani, wewe tupa kwenye dasibini. Una maana yoyote? Bila mama sisi hakuna kitu. Mwanamke gani una hata huruma wewe? Ah, tunakutupa kwenye dasibini.
Ng'ari ng'ari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti wa Lyoka, we ndio nahodha wako.
Nataka sasa nikuage, nimefika mwisho kabisa, sina la ziada kwa leo. Nataka nikampikie mume wangu. Unaambiwa mwanamke kupika, mwanamke kuenziwa. Wakati unamjali mumeo, mjali na mama yako. Hili ndio habari ya mjini, wanakuambia ili mambo yawe mazuri. Juma Katunda amesimama kwenye kamera na nimulika namna hii, nimenoga, umeniona, nimejipodoa mwenyewe leo, sina neno. Lakini Love Design waliokuwa Sinza wamenifanyia, wamenishonea dude hili kubwa kubwa tu ili nikaingia ili mambo yawe mazuri. Wanakuambia hii free size, anavaa yoyote mambo yake yanakuwa ng'ari ng'ari. Junior Syaary ndiye anaenda kutupia editing, yupo Brother Meni ambaye anajishaua mambo yake ndio hivyo. Ye bado vipi mkewe hai na kusabai, unaweza ukanisalimia nikakupa habari za mumeo. Kama namuona Junior roho inakudunda, amna nakutania mwaya, lakini ndio hivyo, nishakupa salamu zako. BAKWATA Kilimanjaro, shukrani za dhati ziwafikie kwa sababu nyinyi ndio habari ya mjini, kwa sababu pale ambako unajitoa kwa ajili ya wanawake, mimi nakuheshimu sana. Mtu yote unamheshimu mwanamke. Mwanamke ndio habari ya mjini. Lazima afya zetu ziwe imara. Tukiwa salama sisi, hata nyinyi mnakuwa salama. Tunawapikia. Sema mbona Ibra anamsifia mke wake anatengeneza juisi akiwa mgonjwa anatengeneza, hawezi, na mambo yanakuwa si, hata watoto hawezi kuwahudumia. Namshukuru pia mkurugenzi wa Ibra Line kwa sababu wao ndo wamewezesha basi safari yetu ikawa nzuri sana, tukafanya vizuri sana huku katika nani wilaya ya Hai. Namshukuru mume wangu pia. I love you. Okay, nilikuambia nataka kuondoka lakini siwezi kuondoka bila kukuambia kwamba nitakutajia mradi huu wa Vector Works unatekelezwa na kina nani. Lakini nikwambie kwamba zoezi la ugawaji wa vyandarua ambalo liko chini ya shirika la Hopkins University linafadhiliwa kwa karibu kabisa au linasimamiwa kwa karibu kabisa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kupitia mpango wa taifa wa kudhibiti malaria kwa ufadhili wa watu wa Marekani. Kwa hiyo hakikisha kwamba ukienda hospitalini wewe mama mjamzito kwa mara ya kwanza, basi chandarua ni haki yako. Lakini tukiwa Moshi tumelala, tumepumzika, wanakuambia hakuna kitu kizuri kama kupumzika. Basi ukitaka kupumzika vizuri kwa katika jiji la Kilimanjaro, nenda Leopard. Iko, angalia kidogo mambo yalivyokuwa, ndio hapa. Wapumzika vizuri, unahudumiwa vizuri, tabasamu ndo nyumbani na mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Karibu uendelee kuenjoy. Mimi na wewe tuonane wiki ijayo. Love you so much. Bye bye.
Nari nari.